Neno la Bwana kutoka kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili kama tulivyosomewa, na mimi nitasoma. Neno la Bwana linasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mungu leo hai, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati mzuri ambao tuko mbele zako kwenye madhabahu yako, ee Bwana. Tunahitaji useme na mioyo yetu, tunahitaji useme na maisha yetu. Kwa nguvu zetu hatuwezi Bwana. Neno lako ndio msingi wa maisha yetu, ee Mfalme. Neno lako ndio msingi wa uumbaji wote, maana ulitamka na nuru ikatokea. Ulitamka na mpangilio wa uumbaji ukajipanga vile ulikuwa unahitaji. Basi ee Bwana, tunakusihi ukatamke neno leo, neno la uzima ambalo litaleta uzima kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Neno hili ee Bwana likazae katikati ya maisha yetu. Sema na mama yule, sema na baba yule, sema na maisha yetu kwa ujumla, ee Bwana. Na mimi Mfalme ukanipe uweza na nguvu ya kulisema neno lako pasipo kupunguza wala kuongeza. Zaidi ya yote ukanitakase, ili Roho wako Mtakatifu akanitumie kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yetu ya imani, tumeomba yote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kichwa cha somo kinasema wakili mwaminifu. Wakili mwaminifu, wa Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa pili, wa kwanza na wa pili. Mtu na atuhesabu hivi kwa kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Wakili mwaminifu. Mungu amekuumba kama wakili, anahitaji uwe mwaminifu katika kila jambo. Wiki jana tumekuwa tukizungumza kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Tumeona jinsi gani Mungu alimuumba mwanadamu, na baada ya kumuumba alimpa majukumu aende kutawala. Kwenye Wakorinto, Paulo anaongea na Wakorinto, anawaambia sisi ni watumishi na mawakili wa siri za Mungu. Anaposema watumishi, maana yake ni kwamba ni watumwa, ni wafungwa wa huduma au wa kazi ya Mungu. Lile neno watumishi maana yake ni kwamba ni wafungwa wa kazi ya Mungu. Lakini neno wakili maana yake ni kwamba ni wasimamizi wa siri na kazi za Mungu. So Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Korinto ili waweze kuelewa ya kwamba wao ni watumishi lakini pia ni mawakili. Wakili ni msimamizi na sio mmiliki. Tunapozungumzia wakili, tunamzungumzia mtu aliyopewa jukumu na Bwana au na mfalme au na mwenye mali. Kila Mkristo Mungu amempa jukumu la kusimamia mali zake. Kila Mkristo. Tunapozungumzia Mkristo, maana yake ni yule ambaye amepeana maisha na Kristo, ni yule ambaye anamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo huyo Mungu amempa jukumu la kusimamia mali zake. Kwa mfano, unapoangalia kile kitabu cha Mwanzo 1:26, maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mwanzo 2:8, maandiko yanasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyomfanya. Maana yake akamweka ndani yake huyo mtu aliyomuumba, yaani Adamu. 15, Mwanzo 2:15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza. Ndio maana nimekuambia wakili maana yake sio mmiliki, amepewa asimamie. Mwanadamu alipoumbwa alipewa kazi ya kusimamia uumbaji, kumwakilisha Mungu katika uumbaji. Adamu alipewa jukumu la kusimamia uumbaji wote, na ndio maana ule mstari wa 26 maandiko anasema akamfanya mtu kwa sura yake, kwa sura yake, kwa sura yetu, wakatawale samaki. Neno kutawala maana yake ni kwamba waende wakafanye kazi ya kifalme, maana yake wamepewa jukumu, na ile kazi wanaenda kuifanya, wanaenda kufanya kama mawakili, wanaenda kumwakilisha Mungu pale, kwa sababu sio kazi yao, sio mali yao, bali ni mali ya Mungu. Mungu akamuumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye Eden, kwenye bustani, na alipomweka kwenye bustani alimpa jukumu la kuilima na kuitunza. Tuliangalia vizuri sana tulipokuwa tunaangalia kile kitabu cha Mwanzo, ailime na kuitunza kama wakili, mwangalizi, msimamizi, aangalie uumbaji, aangalie bustani vile ambavyo imekaa, vile ambavyo ilivyo. Mstari wa 18 wa Mwanzo sura ile ya pili, mstari wa 18 na mstari wa 20, maandiko yanasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mstari wa 19, Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu lilikuwa ndilo jina lake. Kila kiumbe, manake kila jina wakili au msimamizi alichokipa kiumbe ndicho kilikuwa jina lake. Alifanya kazi ya uwakili pale Eden kabla ya anguko, Adamu kama wakili, kama msimamizi wa mali ya Mungu, kama msimamizi wa mali ya Mungu. Na ndio maana aliwapa majina na Mungu akapitisha tiki, akapitisha tiki. Sasa sura ya wakili katika maandiko imekaa katika mfumo gani? Kile kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa kwanza, nataka tuione sura ya wakili katika maandiko. Sura ya wakili, sura ya wakili katika maandiko imekaa katika mtazamo gani? Luka 16:1, maandiko anasema tena aliwaambia wanafunzi wake, huyu ni Yesu Kristo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyokuwa na wakili wake, huyo alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia kutoka juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Huwezi kuwa wakili tena. Nataka uone mstari wa kwanza wa Luka 16 unatupa sura ya wakili. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri, mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Kulikuwa kuna mtu tajiri aliyekuwa na msimamizi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mtu tajiri aliyekuwa na msimamizi wa mali yake, aliyekuwa na msimamizi wa mali yake, mtu mmoja tajiri aliyempa kazi msimamizi wa mali yake. Huyo alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Nataka uone sura ya wakili, manake kuna tajiri alafu kuna msimamizi. Manake tajiri ndio mwenye mali, tajiri ndio mwenye kampuni, Tajiri ndio mwenye ofisi, akamweka msimamizi. Msimamizi manake ndio yule anayefanya kazi kwenye ile ofisi, ambaye ndio wakili, kwa ajili ya mipango, kwa ajili ya utaratibu, kwa ajili ya kufanya kila kitu ambacho tajiri anataka kwa ajili ya biashara yake, kwa ajili ya ofisi yake, kwa ajili ya kampuni yake, kwa ajili ya ofisi, kwa ajili ya kampuni, kwa ajili ya shamba lake. Alimwandika wakili, msimamizi, mwangalizi, ili aweze kuangalia mali. Lakini shida ni kwamba huyu wakili alikuwa na shutumu, alikuwa na mashtaka, na mashtaka yake yalikuwa ni kwamba aangalii mali za tajiri yake kama alivyokuwa anakusudiwa. Mstari wa pili, maandiko yanasema akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu. Hiyo ni amri. Na ndio maana nimekuambia wakili ni msimamizi, amepewa kazi na tajiri. Sasa ameitwa na tajiri akaambiwa atoe hesabu ya uwakili wake. Atoe hesabu ya uwakili wake, kwa sababu kile alichokuwa anakifanya kilikuwa kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuanze kutazama maana ya neno wakili hatua kwa hatua. Maana ya neno wakili hatua kwa hatua. Kutoka kwenye lugha mama ya Kigiriki inamaanisha msimamizi wa nyumba. Msimamizi wa nyumba. Msimamizi wa nyumba ya tajiri. Kwa maana hiyo, sura ya wakili kulingana na maandiko ni msimamizi wa mali ya mtu mwingine, kama tunavyoona kwenye Luka 16:1-2. Msimamizi wa mali ya mtu mwingine, amepewa fursa, amepewa fursa, amepewa kazi. Ni mtu ambaye anaangalia aidha nyumba, amepewa angalie nyumba. Inaweza ikawa ni nyumba za kupanga, alafu inaweza ikawa ni guest. Tajiri kampa yule wakili aangalie zile guest zake, aangalie zile nyumba zake, na yeye ndio ataleta mahesabu, kama vile tunavyoambiwa kwenye Luka 16:1, vile atavyoleta hesabu ya tajiri yake ya kwamba biashara hii inaenda hivi, biashara hii iko hivi. Yeye ndio atapangilia kila kitu vile ambavyo tajiri anavyotaka. Ufanisi wa wakili katika dunia Biblia ilikuwa inaandikwa. Tunataka tuone vile ufanisi wa wakili katika dunia Biblia ilikuwa inaandikwa. Katika dunia Biblia ilikuwa inaandikwa vile wakili alikuwa anafanya kazi. Ni mtu ambaye anachunga mali, fedha, vyanzo vya mapato vya tajiri. Ni msimamizi au mwangalizi. Wakili ni msimamizi au mwangalizi. Wakili katika dunia ambayo Biblia ilikuwa inaandikwa, wakili alikuwa ni msimamizi au mwangalizi. Ni mtu ambaye alikuwa amepewa kazi ya kuangalia fedha na vyanzo vya mapato vya tajiri. Kwa mfano, leo ukienda pale sokoni utawakuta wale watoza ushuru wamepewa kazi na halmashauri. Wale ni mawakili, wamepewa wasimamie mapato yote, na ndio maana wanakupa risiti ya kwamba umelipa, na wao wanapeleka taarifa kwa tajiri yao ambao ni halmashauri ya kwamba leo tumepata mapato kiasi hichi, leo vyanzo vya mapato yetu vimeleta kiwango hichi. Ndivyo vile ambavyo ilikuwa msimamizi au mwangalizi. Lakini pia ni mwaminiwa, ni mtu ambaye ni mwaminiwa, ni mtu ambaye ameaminiwa na mamlaka fulani au serikali, lakini yeye sio mmiliki, ameaminiwa, ameaminiwa.
ameaminiwa na mamlaka au serikali fulani au ofisi fulani ya kwamba yeye atasimamia ile ofisi, lakini yeye sio mmiliki katika ile ofisi, yeye ni msimamizi tu, ila ameaminiwa. Lakini tatu, ni mtu ambaye ni mwajibikaji, ni mtu ambaye anatakiwa kuleta taarifa za kazi yote au taarifa ya kampuni, kiwanda au ofisi. Akionekana sio mwaminifu anaondolewa. Anatakiwa alete taarifa kwa bwana wake, kwa sababu yeye ni msimamizi, kwa sababu yeye ni msimamizi. Na ndio maana taarifa zilipokuja mbaya kwa wakili, kwa tajiri yake, kwenye Luka 16:1, tajiri yake akamuita akamwambia, ninasikia habari ambazo hazifai, leta mahesabu ya uwakili wako. Manake leta mahesabu ya usimamizi wako, leta mahesabu ya usimamizi wako. Sasa katika Luka 16, tajiri, katika Luka 16:1, tajiri pale ni Mungu ambaye ni mmiliki mkuu. Manake ule ni mfano. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kwa mfano. Sasa Mungu ndiyo mmiliki mkuu, lakini wakili manake ni wale wote ambao Kristo, wale ambao wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ndio mawakili. Kwa lugha nyingine, kanisa. Kanisa Mungu analitafsiri kama wakili. Mimi na wewe, na tunapozungumza kanisa sio hili jengo, tunazungumzia mimi na wewe. Mungu alimuumba mwanadamu akamweka pale Eden, akamwambia ailime na kuitunza. Sura ya 3 ukienda pale, Mungu anapokuja kumwangalia msimamizi anakuta hayupo, anamwambia uko wapi? Naye anasema 1 2 3. Maanake Mungu alikuja pale kumwangalia msimamizi aliyokuwa amemweka kwenye Eden, na alipokuja pale akamkuta yule msimamizi hayupo, ambaye ni Adam. Kwa maana gani? Kwa maana alikuwa ameasi, amekwenda kinyume na maagizo aliyopewa na bwana wake na tajiri yake. Ameenda kinyume na maagizo aliyopewa na boss, kwamba kwenye hii bustani fanya 1 2 3, lakini hicho usifanye. Na yeye akawa amefanya, na baada ya kufanya akawa yuko nje ya kazi yake. Sasa alipokuja tajiri ambaye ni Mungu kumwangalia msimamizi wake, kumtembelea, kumjulia hali kwamba unaendeleaje, maisha yako yakoje, kazi unaionaje. Kumbuka kazi hii unayofanya, kwa sababu mstari wa 18 wa sura ya pili maandiko yanatuambia Adamu aliwapa majina wale wanyama wa porini na wa kufugwa, na yakawa majina yao. Ile inatuonesha ile kazi ya uwakili ambayo Adamu alifanya. Lakini sura ya 3 tunakutana na kilio, anguko. Wakati Mungu anakuja kumwangalia yule mtu ambaye alikuwa amemweka kwenye bustani, anakuta hayupo kwenye ile kazi, ameshaondoka kwa sababu ya kuasi, kwa sababu ya kutenda dhambi, ya kwenda kinyume na agizo ambalo Mungu alikuwa amempa. Alikuwa amempa. Manake hakuwa mwaminifu. Sasa tajiri hapa kwenye Luka 16:1 ni Mungu, na wakili hapa ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza tulichosomewa 4:1, maandiko yanasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Nataka uone watumishi na mawakili. Maanake watumishi wafungwa, Paulo anajaribu kuambia Wakorintho wajue kwamba wafungwa wa kazi ya Mungu, lakini si tu wafungwa wa kazi ya Mungu, watumwa wa kazi ya Mungu, lakini pia ni wasimamizi wa ofisi ya Mungu. Wasimamizi wa ofisi ya Mungu. Katika ofisi ya Mungu kuna mali za Mungu, kuna injili ambayo inatakiwa ifanyike kwa gharama yoyote. Lakini pia kuna maisha yetu ambaye sisi ni wasimamizi kama mawakili. Nimekuambia moja, kuna mali kwenye ofisi, kwenye nyumba ya Mungu, kuna mali za Mungu, kuna injili ya Mungu, lakini kuna maisha yetu. Hayo yote yanatakiwa yafanyike. Tunapozungumzia mali, sasa tunaporudi kwenye mali, maana yake ni kwamba kila kitu ambacho Mungu ametupa, vile tumepewa sisi tuvisimamie, sio vya kwetu. Mifugo tulionayo, mashamba tulionayo, biashara tulizonazo, kazi tulizonazo, ofisi tunazozisimamia sio zetu. Sisi tumepewa kama wasimamizi, tunapaswa kuzisimamia, tunapaswa kuzisimamia. Lakini pia injili, injili kama Wakristo sisi ni waangalizi wa injili. Maana yake ni kwamba Mungu ametupa amri ya kwamba kazi ya injili inatakiwa isonge mbele. Inasonga mbele kwa namna gani? Inasonga mbele kwa mali zetu, inasonga mbele kwa mapato yetu, vile ambavyo tunatumika kwenye kazi ya Mungu, vile ambavyo tunatoa mali zetu, vile ambavyo tunatoa mafungu ya kumi, vile ambavyo tunatoa sadaka za kawaida, vile ambavyo tunatoa sadaka za shukrani, ndivyo vile kazi ya Mungu inakuwa rahisi na kwenda mbele, kwa sababu sisi ndiyo wasimamizi wa kazi ya Mungu. Sisi ndio wasimamizi, na Mungu anatazamia ya kwamba tufanye, lakini vile vile anatazamia tufanye tena kwa gharama yote. Mwangalizi wa injili ya Kristo iwafikie watu wote kwa gharama yoyote ile. Kanisa, mimi na wewe, mimi na wewe, Kristo alipotukomboa alitufanya kuwa mawakili kwa ajili ya nyumba yake. Neno lake ndio kipaumbele cha kwanza, ili kiweze liendelee, lisonge mbele. Wale wengine ambao hawajaipata injili waipate, wale wengine ambao hawajapata injili. So ndicho kile ambacho Paulo alikuwa anawahitaji wa Korinto wajue. Ukirudi kwenye sura ya kwanza na sura ya pili na sura ya tatu, walikuwa wana mgawanyiko, walikuwa na mgawanyiko, walikuwa wanasema mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Apolo. Sasa Paulo aliwaandikia akawaambia, mmesahau majukumu yenu, kwa sababu hakuna Apolo hajafa kwa ajili yenu wala Kefa hajafa kwa ajili yenu, lakini ni Kristo ambaye alikufa kwa ajili yenu. Sasa mnapoanza kuleta hayo maneno ya kwamba mimi ni wa huyu ni wa huyu, maanake mmesahau majukumu yenu. Majukumu yenu ninyi ni watumishi, majukumu yenu ninyi ni mawakili wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni mawakili, mmeacha majukumu yenu, mnafanya vitu ambavyo si vya kwenu. Sura ya kwanza, ya pili na ya tatu walikuwa na mgawanyiko kwa sababu ya maneno ya uzushi hapa na pale, wakawa wamesahau majukumu yao ya kwamba wao ni mawakili wa kazi ya Mungu. Ule muda wanalumbana ni muda ambao walikuwa wanapaswa kufanya kazi ya Mungu. Kadhalika hata kwenye kanisa letu kuna malumbano kwamba mimi ni wa mwalimu, kwamba mimi ni wa Noeli, kwamba mimi ni wa Maglasi. Sasa yale malumbano yanapokaa, maanake kazi ya Mungu tumeisahau, kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Maanake ule muda wa kupiga malumbano ni muda ambao tunatakiwa tujue ni kwa namna gani kazi ya Mungu inatakiwa iende majachani. Viti vinahitaji watu. Ni kwa namna gani tunahitaji tukutane, tujue ni kwa namna gani kazi ya Mungu inatakiwa kwenda. Lakini tumebaki kwenye umea, tumebaki kwenye kusengenya, tumebaki kwenye kuzungumza mtumishi Noeli yuko vile, mtumishi mzee wa kanisa yuko hivi na nyumba yake, mama Ebeneza yuko vile, Ombeni yuko vile, mwalimu yuko vile, yule yuko vile, yuko yule yuko vile. Mbaya zaidi tunaenda nje kule tunapeleka taarifa za huku ndani. Sasa kwa namna hiyo hakuna namna tunaweza kutimiza uwakili wa Mungu vile anavyotaka, kwa sababu aliwaambia, kumbuka Wakorinto walikuwa wana shida. Ukisoma sura ya kwanza na sura ya pili na sura ya tatu, Paulo analetewa taarifa kutoka kwenye nyumba ya Kloe ya kwamba kuna uzushi umeinuka kwenye kanisa, na ndio sura ya 4 anaanza kuwaambia kwamba wao mtu na atuhesabu hivi, Mtu na atuhesabu hivi ya kwamba sisi ni watumishi. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo. Watumishi manake wafungwa. Mfungwa amefungwa kwa ajili ya Kristo. Mfungwa amefungwa kwa ajili ya Kristo. Hajafungwa kwa ajili ya umbea, hajafungwa kwa ajili ya matabaka matabaka, amefungwa kwa ajili ya Kristo. Context yake. Kwa sababu neno mtumishi manake ni mfungwa, na kama mfungwa manake amefungwa kwa ajili ya Kristo. Kadhalika ni na mawakili wa siri za Mungu. Nataka uone neno waangalizi wa siri, waangalizi siri, neno la Kristo, waangalizi wa siri za Mungu, siri za Mungu, neno la Kristo linatakiwa lihubiriwe. So huo muda wa kuanza kusema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, mimi sijui ni wa fulani, umetoka wapi? Badala ya kukaa na kufikiri kazi ya Mungu inafanyika kwa namna gani. Mmeacha jukumu lenu, mmeacha majukumu yenu, mmeacha kazi yenu kama wakili. Maana hiyo ilikuwa ni onyo, kama vile yule wakili alivyokuwa anafanya kazi kwa bwana wake, akaja akamwambia leta hesabu yako. Kadhalika na sisi kama Wakristo, Mungu ametupa wajibu na jukumu kama mawakili, kama waangalizi, tuangalie mali zake. Mali zake ni vile vitu, vipawa ambavyo Mungu ametupa, biashara, kazi na kila ambacho tuviangalie katika mazingira ya kumtukuza yeye. Na katika zile kazi ndizo Mungu anategemea tuweze kuifanya kazi ya Mungu kuwa rahisi. Injili ya Mungu iwafikie watu. Tunatazamia kuwa na mikutano ya injili mahali hapo. Vyombo hivi havitoshi. Tunatazamia kuongeza seti ili tuweze kuwafikia watu mbalimbali. Tunatazamia kila Ijumaa na Jumamosi hapa kuwe kuna revival kuanzia saa 9. Tunatazamia kuwa na waimbaji. Tunatazamia kuwa, maanake kazi ya Mungu iende mbali. So ule muda ambao tunakaa na kupiga umbea, tunapaswa kuja na kufanya maombi ni kwa namna gani Mungu atafungua njia na milango kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, ili tuweze kuisupport kazi ya Mungu. Maombi yanatangazwa hapa, hatuji. So wakili maana yake ni msimamizi wa mali za Mungu, msimamizi wa injili ya Kristo. Kama ilivyokufikia, kuna mtu ambaye anataka imfikie, aweze kupata wokovu, aweze kumjua Kristo. Lakini mstari wa pili unatuambia hivi, lakini mwangalizi wa maisha yako, maisha yako wewe, Mungu amekupa fursa ya kuangalia maisha yako, kuangalia mwili wako, kuangalia mwenendo wako, kuangalia vile unaishi. Mungu hajakupa mwili wako uutese na mambo mabaya. Mungu amekupa mwili wako uangalie. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari kuanzia wa 20 pale. Ukisoma maandiko yanasema nimewanunua kwa thamani. Kwa thamani, sura ya kwanza, sura ya 6 Wakorintho wa kwanza kama sikosei mstari wa 18, nimewanunua kwa thamani. Sasa ninyi ni mali ya Kristo, na kama mali ya Kristo, manake yeye ndio mwenye mali, amekupa fursa ya kuangalia mwili wako utunze kwa sababu ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mstari wa pili unatuambia, Wakorintho wa kwanza 4:2, hapo tena inayohitajika katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu. Uaminifu ndiyo kiini cha wakili, sababu atatoa hesabu. Hapa kwenye Luka tunaona mambo kadhaa kwa huyu wakili, mambo kadhaa, mambo kadhaa. Alipoaminiwa wakili, wakili baada ya kuaminiwa anashutumiwa ametapanya mali za tajiri yake, ametapanya, maana yake hakuwa mwaminifu. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 2 inatuambia kuhusu habari ya uaminifu. Uaminifu. Lakini tukirudi kwenye Luka 16:2, 1, 2, maandiko yanatuonyesha yule wakili alikuwa na question mark. Ile kazi aliyokuwa anaifanya haikuwa na matunda, haikumpendeza bwana wake. Wakili aliitwa kuonesha mahesabu ya kazi aliyopewa na tajiri yake. Aliitwa atoe hesabu ya uwakili wake. Aliitwa atoe hesabu ya uwakili wake. 16:1 Luka. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na uwakili wake Huyo alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Na kazi akakosa. Atoe hesabu na kazi akakosa. Kuna bwana mmoja alikuwa amepewa kazi ya uangalizi mahali fulani. Mahali fulani alipewa kazi ya uangalizi. Alikuwa anapewa fedha nyingi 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 nyingi, kuanzia milioni 50 kwenda juu. Sasa siku ambaye mahesabu yalikuja kupigika, akakutwa kuna loss ya karibu milioni 5. Kwa sababu fikiri una milioni 100, hauwezi jua kama unaweza ukapoteza. Unaweza tajiri hawezi kufahamu kama hii milioni 5, milioni 3, milioni 2. Ni kama uwe na mapesa mengi, shilingi 50, 100, ni kitu ambacho kinaweza kikawa kwenye akili yako kikawa sio kirahisi kufahamika. Lakini ghafla mahesabu yalipopigika akakutana ana hiyo pesa. Hana hiyo pesa. Ile kazi ya uangalizi wa fedha za tajiri yake kuanzia hapo ikafa, kwa sababu sio mwaminifu. Sio mwaminifu. Na ndio maana nimekuambia sisi ni mawakili na Mungu ametupa, maana yake ametuamini. Ametuamini kuifanya kazi yake kwa uaminifu. Ametuamini. Ufanisi wa wakili katika mambo ya Kristo yanahitaji uaminifu. Ufanisi wa wakili katika mambo ya Kristo yanahitaji uaminifu. Wakorintho wa kwanza 4:2. Hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Nataka uone maana ya uaminifu. Maana ya uaminifu ni mtu anayetegemewa kufanya kitu badala ya bosi. Bosi hapa ni Kristo. Mtu anayetegemewa kufanya badala ya, yani wewe unasimama badala ya. So Kristo ametuheshimu. Kristo ametupa kazi tufanye badala yake. Ndio maana sisi ni mawakili. Maana yake kututegemea, maana yake ni kwamba ametuona sisi ni waaminifu. Ni mtu aliyejitoa kwenye kazi kuwa uaminifu na kuendelea katika, maana yake umejitoa leo na utadumu na utadumu na utadumu kuifanya kama ulivyoifanya siku ya kwanza. Okay, turudi tu. Mara nyingi tunapofanya kazi kipindi cha kwanza kwenye ofisi zetu, ofisi za matajiri zetu, tunafanya kazi kwa uaminifu, tunafanya vizuri mpaka saa nyingine tunaandikiwa, tunapewa tuzo, tunapewa vikombe kwamba watumwa waaminifu. Lakini siku zinavyozidi kwenda, unavyozidi kuzoea, ghafla unaanza kukata uaminifu, unaanza kuchomoa kadhaa, unaanza kuchomoa kadhaa, unaanza kuchomoa kadhaa. Umepewa tu kazi kwenye ofisi, inaweza ikawa ni halmashauri, inaweza ikawa ni benki, inaweza ikawa ni ualimu, alafu mbaya umepewa tu kazi ukakaa kwenye ofisi ya fedha. Hapo ndipo pagumu. Kumbuka hilo neno uaminifu kama Mkristo, na zaidi sana ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, Wakristo wamekuwa na question mark kuliko hata wale watu wa hivi. Tumeonekana ni watu hatujali vitu vya watu, hatuangalii mali za watu, so tumekuwa na question mark. Nilikuta mtu mmoja tena ni mchungaji anasema kuliko umpe kazi Mkristo ni bora umpe kazi yule mtu wa namna hii. Mpaka vita iliibuka na wachungaji mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimpa kazi tena ni mpendwa, alafu akakuta kuna shida, akakuta kuna shida. Na ndio akasema kuliko umpe Mkristo kazi ni bora uwape watu ambao sio Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Mwaminifu ni mtu ambaye anaifanya kazi, maanake ule uaminifu wake unaendelea kutembea pamoja naye, sio kwamba leo unakuwa mwaminifu afu kesho unabadilika. Ni mtu ambaye anadumu, kwa sababu kumbuka, utakuja kutoa hesabu, haswa Wakristo utakuja kutoa hesabu. Ni mtu aliyeaminiwa kwa uaminifu wote bila kuwa na hofu kwamba tajiri amekupa kazi uisimamie. Hana hofu na wewe, hana mashaka na wewe, hana mashaka na wewe, hana shida na wewe. So kama mawakili wa Kristo katika kanisa Hatuangaliwi kwa umaarufu. Kama mawakili wa Kristo hatuangaliwi kwa umaarufu, bali tunaangaliwa kwa uaminifu. Kama mawakili, anasema wakili anaangaliwa jinsi anavyodumu katika uaminifu wake katika kuifanya kazi ya tajiri yake ambayo ni Injili. Kazi ya tajiri yake, kazi ya Kristo. Wakili anaangaliwa vile alivyo mwadilifu, yaani mkweli au mwenendo usiokuwa na doa katika matumizi ya mali ya tajiri yake, yaani Kristo. Unaona hii? Wakili aangaliwi kwa jina lake. Wakili aangaliwi kwa mafanikio yake. Wakili anaangaliwa kwa uadilifu. Neno uadilifu manake kwa ukweli, kwa mwenendo, kutokuwa na doa katika matumizi ya mali yake, vile anavyofanya kazi katika ile mali ya tajiri yake, vile anaiangalia. Kadhalika na sisi kama kanisa, Mungu atuangalii kwa kupendeza kwetu, Mungu atuangalii vile tunavyoonekana. Mungu anatuangalia moja kwa uaminifu, vile tunavyoisimamia kazi ya Injili, vile tunavyokuwa waadilifu. Ni kwa namna gani tunafanya kazi ya Mungu? Ni kwa namna gani tunaisapoti kazi ya Mungu? Wakili wanatizamwa kwa utiifu wakati wa utiifu wake wa dhati katika kumtumikia Kristo, hata kama mambo yamekuwa magumu vipi, ule utiifu kwamba Kristo amenipa kazi, kwamba Kristo amenipa kuangalia kazi yake, nyumba yake. Nyumba yake ina Injili, ina wewe na mali nyingine zote ambazo huko nazo kule nyumbani kwako, vyote hivyo Kristo amekupa uviangalie, na vyote vinapaswa kwenda. So Kristo anakuangalia kwa uadilifu, moja, uaminifu, na vile unavyoifanya kazi ya Injili, vile ulivyokuwa mwadilifu, manake mkweli, lakini pia vile ambavyo umekuwa mtiifu katika kuifanya kazi ya Kristo hata kama mambo yamekuwa magumu. Kile kitabu cha Mathayo 25:21 maandiko yanasema, Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Hiyo ndio ahadi ya yule mtumwa, ya yule mwangalizi ambaye ni mwaminifu. Mathayo 25:21, Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Umeangalia mali yangu kwa machache. Huyu ni Kristo anazungumza, huyu ni Mungu anazungumza, Bwana kadhalika. Na huu ni mfano, Mathayo 25:1, 21 ni mfano. Yesu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, na huyo tajiri maana yake ni Mungu Kristo. Sasa mstari wa 21 wa Mathayo 25 ni pongezi, alafu anavushwa daraja. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Nimekwambia kazi unayofanya Mungu amekuweka pale. So vile utakavyodumu katika uaminifu ndivyo vile Mungu atakupeleka viwango vingine. Hautakuja ukakuta siku moja nakwambia pokea magari, wakati wewe sio mwaminifu kwenye mali za Mungu. Pokea nyumba, wakati wewe sio mwaminifu kwenye mali za Mungu. Pokea mashamba, pokea mifugo, pokea kuku, pokea no. Lazima ujue sheria na utaratibu wa Mungu, ya kwamba kwenye kila ambacho Mungu amekuweka unafanya kwa namna gani kuwa mwaminifu. Unafanya kwa namna gani kuwa mwaminifu. Labda niwe nimekuja kwa sura nyingine, ninapokuambia pokea ukapokea kwa sura nyingine ambayo baadaye haitakuwa na utukufu, lakini ile ambayo ina utukufu wa Mungu, maanake kuna utaratibu na kanuni za Mungu. Lazima uwe mwaminifu kwenye mali, haijalishi ni ndogo. Usiseme mimi nina kidogo.
Usiseme mimi hichi nilicho nacho ni kidogo. Hicho hicho kidogo Mungu amekuweka hapo. Anahitaji kuona uaminifu wako, anahitaji kuona uadilifu wako, anahitaji kuona vile unavyofanya kazi yake kwa kile kidogo alichokupa. Alafu utaona hatua kwa hatua vile ambavyo anakupeleka hatua nyingine. So hii wakili mwaminifu, mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Wakorinto nilikwambia walisahau majukumu yao, na sisi yamkini kuna mahali tumesahau majukumu yetu. Tumesahau majukumu yetu. Ujumbe huu tusaidie kuturudisha kwenye yale majukumu ambayo Mungu ametupa ili kazi yake iwe rahisi na iendelee na iendelee. Wakili ni zawadi ya kiungu. Mungu anaangalia uaminifu na sio umaarufu au kujulikana. Tuishi kila siku tukijua ya kuwa katika uwakili wetu unahitajiwa uaminifu, na Mungu ametuamini akatupa alivyotupa, basi tusimwangushe Mungu kwa kutokuwa uaminifu kwa yale mambo aliyotupa. Mungu anatutegemea tufanye mambo makubwa. Mungu anatutegemea kazi yake iendelee mbele, kazi yake ya injili iwafikirie mbali kule tulikoenda kufungua ushirika mpya. Mungu anatutegemea ni kwa namna gani tutaisapoti. Mungu anatutegemea ni kwa namna gani tutasapoti kazi hii ili isonge mbele. Lakini kile ambacho kinahitajika ni uaminifu. Tukiwa waaminifu, mafungu ya 10 tutatoa kwa uaminifu, sadaka ya kawaida tutatoa kwa uaminifu. Itafika miezi 3 tutatoa shukrani kwa uaminifu. Itafika miezi 6 tutatoa shukrani, miezi 9, mwaka tutatoa sadaka kwa uaminifu ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mambo yale makuu aliyofanya kwenye maisha yetu. Mungu alibariki neno lake. Mungu azidi kututunza ili tuzidi kuwa mawakili waaminifu katika kazi ya Mungu, katika nyumba ya Mungu, ili Mungu azidi kutuinua kwenye viwango vingine na vingine, na tusio yule wakili mbaya ambaye alifukuzwa. Mungu ulio hai, ninakushukuru kwa neno lako. Umesema nasi kwa ajili ya uwakili. Umesema wakili ni mtu ambaye amepewa kusimamia ofisi, kusimamia mali, kusimamia kazi ya tajiri yake. Na Luka 16:1-2 inatuonesha wakili, inatuonesha tajiri ni wewe e Bwana, na wakili ni wale wote ambao wamekuamini kuanzia mitume mpaka kanisa lako leo. Na umetupa kazi ya kuangalia nyumba yako. Katika nyumba yako kuna mali, katika nyumba yako kuna injili. Ndio kiini inahitajika kufanya, kuendelezwa, kusonga mbele. Katika nyumba yako kuna sisi, e Bwana. Umetupa kuangalia maisha yetu wenyewe kupitia msaada wako. Basi kwa neno hili nikatukumbusha kwamba tunapaswa kuwa waaminifu. Saidia watumishi wako hawa ili wakaifanye kazi yako kuwa nyepesi, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iwe juu yao. Tunapoachana mahali hapo, uweza wako wa kimbingu ukaendelea kutembea pamoja nasi. Ni maombi yetu ya imani ya kwamba hutatupungukia, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.